Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu.
Sawa basi, asante basi.
Naam.
Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji, ambao sote tumeungana katika kituo chetu hiki cha redio, na vile vile tulisema ni parokia ya hewani, ambako tunalo jukumu la kuendeleza kukumbushana mafundisho ya kanisa na kwa njia kipekee sana mapenzi yake Mungu Mwenyezi kwa ajili ya wokovu wetu sote, na wakaribisheni kwa pamoja ndio tuweze kuendelea na mafundisho yetu, hasa mafundisho ya sakramenti ya kitubio.
Naam.
Lakini kabla ya hayo basi tujipeleke kwa Mungu Mwenyezi ndio atuelekeze kwayo tunapoanza kwa sala kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba wa huruma, ni kwa kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo umejitangamanisha na ulimwengu wote na ukamtuma Roho wako Mtakatifu kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Tujalie sisi tunaotafakari ukuu wako huu na matendo yako haya ya huruma, tuweze kunufaika nayo tutakapoweza kupokea sakramenti kwa uaminifu, tutakaposafisha dhambi zetu na kuturegeshea neema ambayo twaipata kwa sakramenti ya ubatizo. Unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante sana Bwana Sobanize.
Naam.
Tufuatilia kwamba hiyo juzi tulikuwa na baadhi ya maswali ambayo wenzetu walikuwa wameyauliza. Kwa hivyo kabla hatujaingia katika tukio letu ama fundisho letu leo, hasa kuchunguza dhamiri zetu, kidogo itakuwa vizuri tuweze kuyarejelea haya maswali na kuweza kuyajibu.
Mhm. Naam. Naam. Oh, kwa.
Mengine nilisema kuna baadhi ya mambo ama maswali ambayo huwa inakuwa vizuri kuyajibu kama umeketi kwa ofisi na mtu moja kwa moja, Mkristo na padri ama hata mwalimu wa dini.
Mhm.
Manake mambo mengine ina hali ya ubinafsi kiasi, kwamba changamoto yako kidogo ni yako peke yako, wewe ndio unaojua mazingara ambayo ile swali lako lipo.
Mhm. Mhm.
Hivyo basi huwa ni vizuri hapa, ingawa tunajibu hapa kwa redio, wakati mwingine nitakuwa nikiwaelekeza kwa parokia zenye mna Wakristo tunahudumu, na pale tutaweza basi kufaana na mapadri wetu na makatekista wetu. Manake kama nilivyosema, mengine hatuwezi kuyapa majibu stahilifu ama timilifu hapa kwa redio.
Naam.
Sijui Bwana Subanis kama unaweza tukumbusha yale maswali ambayo tulikuwa tumeulizana hiyo juzi. Maanake tulisema hapa katika Radio Maria ni kusikiliza, ni kuuliza maswali, kuandika ujumbe, kufaana kwa hali na mali.
Naam. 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 Mhm.
Maanake hii kazi lazima iendelee, kazi ya kuelimishana, kazi ya kukumbushana mapenzi ya Mungu Mwenyezi.
Naam.
Sijui Bwana Subanis kama unaweza tukumbusha yale maswali.
Naam. Naam. Kulikuwa na huyu alikuwa anauliza ikiwa Mkristo ameweza kuoa ilhali hajaweza kuhalalisha ndoa yake kanisani ama kufunga ndoa kanisani, je, ni kwa nini haruhusiwi? Je, huwa anaruhusiwa kwenda kitubio?
Hili swali naona si ngeni, maanake kuna wakati mwingine tulikuwa tumeweza kuligusia na tukasema hivi, kuna tutaki kuongea mambo ya ndoa, ile tulisema tutamuita mtaalamu wa mambo ya ndoa ile kisheria mwenye ataweza kutuelezea zaidi, Hata ingawa tutagusia sakramenti ya ndoa, lakini tulisema kwamba ni ule uhusiano wa mke na mume wanapokuja pamoja katika upendo, sawa, lakini haubaki tu katika ule upendo kama wanadamu, bali wanauinua pale wanapoifanya sakramenti, wanapopokezana ile sakramenti ya ndoa.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Hivyo basi lile tendo la mke na mume linakuwa ni katika hali ya ndoa ama ni katika hali ya sakramenti takatifu.
Naam.
Hivyo basi litakuwa ni tendo ambalo sitaki kusema haramu na harari na mpama, lakini ni kitu kama kile kwa kukosa maneno ambayo ni mwafaka zaidi, kwamba basi tunaipata kwamba iwapo uko katika ndoa lakini haujaipasa ile hali ya sakramenti, sawa, uke na mume, uko na mume, uko na mke, sawa, lile tendo lazima ulishiriki, manake hili ni sababu moja ya kuja pamoja.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Lakini sasa tukumbuke kwamba unaposhiriki sakramenti ya kitubio, kunayo sala ambayo huwa tunaisali pale tunapohitimisha.
Mhm. Naam.
Nasema kwamba na kwa msaada wa Mungu naahidi kutorudia dhambi tena, kutenda Dhambi tena. Kwa neema ya Mungu ambayo naomba anijalie, naahidi kutotenda dhambi tena. Lakini tazama hivi mpendwa mwenzangu, kwamba sawa, unaahidi kwamba hautatenda dhambi tena, lakini tutatambua kwamba unaporudi pale katika boma lako, wewe ni mke, wewe ni mume, unaye mke wako, na lile tendo haliko katika hali ya sakramenti, basi haitawezekana kufuatilia ama kuweza kutimiza lile ambalo uliahidi. Kwa hivyo ndio tunajipata kwamba hatuna uwezo, maanake hatujaruhusu ile sakramenti yetu iweze kuneemeshwa kama vile sakramenti zingine hatuneemesha. Haturuhusu mkusiniradhi ile ndoa yetu iweze kuneemeshwa kisakramenti kama zile sakramenti zingine. Kwa hivyo lazima uweze kupokea sakramenti ya ndoa. Kama upo katika ile ndoa uweze kuinua pale hali ya sakramenti, basi usiwe unafunga sakramenti nyingine yoyote ile. Lakini kumbuke hivi, utaweza kupokea sakramenti, lakini kama Mkristo lazima uchunguze dhamiri yako kila siku kabla ya kulala na kumwambia Mungu kwamba msamaha wa Mungu. Lakini hili halikupi ruhusa ya kuweza kupokea sakramenti ya Ekaristi mpaka utakapoweza kupokea sakramenti ya kitubio. Kwa hivyo utarudia tena, hautaweza kwa sababu kuna mambo ambayo utaweza kuyahitimisha kama bado hujafunga ndoa kanisani, yani haujaipa ndoa yako hadhi sakramenti. Hilo ni swali la kwanza.
Naam.
Na la pili, Bwana Subanisi.
Aha, la pili kuna huyu ambaye alikuwa anauliza iwapo ungependa kupokea sakramenti ya kitubio lakini haufahamu ile sala ambayo unastahili ama maneno ambayo unastahili kusema, je, unaruhusiwa labda kuorodhesha dhambi zako kwenye kijikaratasi na vile vile na ile sala?
Aha. Sasa leo hii basi tutaongelea kuhusu kule kuchunguza dhamiri zetu.
Naam.
Na ni vizuri kwa muda wako kuchunguza dhamiri zako, lakini hili jambo ndio lisikuwie vigumu. Katika sala zetu za jioni unapofunga siku, kanisa inakuelekeza chunguza dhamiri yako. Kama umechunguza dhamiri yako leo, umejua ni dhambi ipi ambayo ulitenda, unaomba Mungu akusamehe. Unapongojea kupokea sakramenti ya kitubio baadaye, kesho fanye vile, kesho kama unapoenda katika sakramenti ya kitubio, dhambi zako sio ngeni kwako tena, maanake umekuwa ukizikumbuka, umekuwa ukizikiri, na basi hautakuwa na changamoto.
Naam. Naam.
Lakini wakati mwingine kwa sababu ya zozote zile za wanadamu na udhaifu wetu kama wanadamu, wakati mwingine unapojiandaa kwa ajili ya sakramenti ya kitubio, unapata kwamba haukumbuki baadhi ya mambo mengine, ama kidogo inakuwa vigumu, ama unaogopa ukienda pale huenda usahau dhambi kama ile nyingine. Na tulisema kwamba kusahau ile ni lazima iwe ni kusahau hakika, kama ulikuwa na nia ya kujihukumu ama kujistaki mbele ya Mungu kwa ajili ya dhambi, sio kuiacha kimakusudi, sio kusahau, huko ni kuficha. Na hili jambo tutaliongelea kabla hatujamaliza mafundisho ya leo, kwamba kuandika kijikaratasi ni sawa, lakini kwa ajili yako wewe mwenyewe binafsi, unapochunguza sawa unazinakiri wewe mwenyewe. Unapozinakiri, ruhusu sasa uhisi ule uchungu wa zile dhambi ambazo umekiri kwa kijikaratasi, na unapohisi ule uchungu, basi tayari umeanza ile tumesema ni the act of penance, umeanza sasa kuona uchungu wa dhambi zako na basi hauna shida. Lakini wakati ukipokea sakramenti yenyewe ya kitubio, ruhusu haya unayojistaki yatoke moyoni mwako na katika fikra zako. Ile tunasema kwa kizungu you own. Sio kwa sababu umeziandika, kwa sababu wakati mwingine tunaweza kuziandika zinabaki pale kwa kijikaratasi, ili kwamba hatuhisi ule uchungu wa zile dhambi zetu. Lakini unapoandika sawa, ni kama kujikumbusha, alafu unakubali vizuri sana, hakika mimi ndio nilitenda hili. Kama kwa mfano ulitenda dhambi dhidi ya ama kinyume na sheria na amri ya Mungu ya 8, kwa mfano ulishuhudia uongo. Nilikushuhudia uongo, umeandika pale nilishuhudia uongo. Wakati mwingine unapoandikia pale na kuiacha pale, huenda usijiulize ni wakati gani nilishuhudia ule uongo. Huenda wakati utakapokuwa unasema ile uwe unasoma pale pasipo kuhisi ule uchungu. Kwa hivyo ni vizuri sawa, ni vizuri kuandika kama utaweza, lazima uandike ndio uweze usisahau. Lakini wakati ukipokea sakramenti yenyewe, tafadhali kuhusu zile dhambi zenyewe, ujihukumu wewe mwenyewe ndio uweze kustaki mbele ya Mungu.
Aha. Naam.
Maanake tulisema kujistaki kule kutaja dhambi zetu ni kujifunua kwa njia timilifu sana, na ni hakika ishara ya unyenyekevu ya mtu ambaye anakubali hawezi pasipo Mungu. Kwa hivyo yale ambayo ameyatenda anakubali, nimeyatenda, lakini natambua kwa upendo wako hakika utanisamehe na utanipa mwanzo mpya. Kwa hivyo itakuwa vizuri kutokwenda na kile kijikaratasi. Ni vizuri kuandika wakati unachunguza unajiandaa, lakini wakati wa kupokea sakramenti, tafadhali ruhusu haya unapojistaki haya mambo yatoke katika fikra zako na moyo wako, ndio iwe na uzito ule unaostahili.
Naam.
Asante bwana sana Bwana Subanize.
Shukrani sana kwa haya.
Asante.
Kuna mmoja ambaye anauliza, je, mwongozo wa Mama Kanisa ni upi hasa kuhusiana na wale ambao wanapokea sakramenti ya Ekaristi ilhali hawaendi ama hawapokei sakramenti ya kitubio?
Aha.
Sasa ndio umuhimu wa haya mafundisho ya ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kwa sakramenti ya kitubio, ambako ni vizuri nirudie hivi. Tulisema kwamba katika ubatizo wetu tulipata neema ya kipekee na ya kimungu, na tunasema ni neema ya kimungu, hivyo ni jambo ambalo si our level, haliko katika level yetu hata kidogo. Is divine, kwamba tulijaliwa neema ya kimungu, lakini kuondolewa ule wanadamu wetu. Kwa hiyo tulibaki katika udhaifu wetu hivi kwamba tunaweza jipata tumefeli katika dhambi, na hivyo basi ile dhambi inachafua ile neema ya Mungu ambayo tulipata katika sakramenti ya ubatizo. Na sasa basi, iwapo nataka ama kushiriki katika sakramenti ya Ekaristi ambako nashirikiana na Kristo mwenyewe, yaani Kristo mwenyewe ndiye ninayempokea, inamaanisha kwamba lazima niwe na uwiano wa kipekee sana na yeye. Lazima nikubali aniinue, si kwamba atakaponishirikisha uyeye, yaani Kristo, nitakuwa tayari kumpokea. Maanake nitafanya vile, nitakapompokea ataweza kufanana na mimi, kwa sababu hatuko the same level na yeye. Mimi nabaki kuwa mwanadamu na changamoto zake, ilhali Mungu ameniinua na kujishirikisha umungu wake, lakini kwa dhambi ambao basi nimechakaa huu Mungu wake, na sitaruhusu ama ile neema yake, na sitakubali kwa unyenyekevu kumwendea na kumwambia Bwana niinue tena pale nilikuwa. Basi Kristo atatamani kufanya kazi na mimi na wewe, lakini kwa sababu ya dhambi hataweza kufanya kazi. Kama vile tunasoma, huwa nakumbuka vizuri sana, I think it's Mark 6 and verse 6 there about, anasema naye Yesu hakuweza kufanya muujiza mwingine tena kule kwao. Na huwa anakumbusha watu hivi kwa sababu si kwamba alishindwa, kwa sababu ni Mungu na hana lile ambalo haliwezi, bali alishindwa kwa sababu hakukuwa na mtu wa kulipokea. Basi huyu Yesu katika Ekaristi yuko na nguvu zake na uweza wake, lakini huenda basi asiweze kufanya kazi ndani yako na ndani yangu iwapo sijakubali ile neema ambayo inaniandaa na kunifanya mwana wa Mungu, inayonifanya mshirika na huyu Kristo, inayoniondolea ile dhambi ya asili, inayonisafisha. Sijaweza kuifanya upya ama kufanya timilifu wa kuomba msamaha katika sakramenti hii ya kitubio. Kwa ndugu zetu ambao hatupokei sakramenti ya kitubio, tafadhali tunajinyima nafasi ya kipekee sana ya kushirikishwa na Kristo umungu wake na utendakazi wake, hasa katika safari yetu ya uokovu. Hivyo basi tena hatuwezi suluhisha mtu, manake ni jukumu lako kama Mkristo kujiuliza kama hakika katika hali stahilifu, na hatuna uwezo wa kukuchunguza ama kuhukumu. Lakini Mkristo mpendwa, ni vizuri utambue dhamana ya sakramenti hii ya kitubio na uweze kuipokea kadri na haraka iwezekanavyo, kwa sababu katika kuipokea hii basi unamwambia Kristo, hakika na kutamani udumishe wema wako ndani yangu niweze kushirikiana nawe kwa ajili ya uokovu wangu. Basi tu mambo mengine tunaweza ongea, lakini kama mtu anasikiliza sasa, basi tumemkumbusha, mwambia ni vizuri na si tu vizuri, yastahili, kwa sababu kwa kupokea sakramenti ya kitubio basi inamaanisha sakramenti ya Ekaristi unaipokea katika dhambi, na kuipokea katika dhambi basi unajihukumu mwenyewe. Mtakatifu anasema hivi vizuri sana. Kwa hivyo natuambia vizuri, anayepokea mwili wa Kristo ama anashiriki karamu ya Kristo katika dhambi, basi yeye mwenyewe anajihukumu. Asante sana Bwana Sabalis.
Na kuna huyu ambaye amejifunua. Aha, na linahusiana tu na hilo swali ambalo umeweza kulijibu. Anasemaje? Mimi sikumbuki ama sijui mara ya mwisho kwenda kwenye sakramenti ya kitubio, na hiyo jambo ilinifanya nikaacha kushiriki ama kupokea sakramenti ya Ekaristi. Je, nitasaidika kivipi?
Amechukua muda sana, eh? Amechukua muda sana.
Amechukua muda sana. Hata hakumbuki.
Sasa haya ndugu yetu,
Naam.
jambo la kwanza na la muhimu na la maana sana ni kwamba ametambua amechukua muda sana. Kwa hivyo inamaanisha kuna mahali alianzia kusita kupokea sakramenti. Basi tunarudi hapo hapo, sababu tayari ile hisia ya kwamba nimechukua muda inamaanisha kwamba nakubali kuna jambo fulani ambalo ninahitajika kuwa nalifanya, lakini silifanyi. Basi shukuru Mungu kwamba amekukumbusha kuna mahali unamwangusha, tumia tu lugha ya pale, kuna mahali kwamba haushirikiani naye vizuri, na kama hata ingawa angetamani shirikiana naye vizuri, basi vile ambavyo umehisi kwamba hapa kuna dosari katika maisha yako kwa sababu umechukua muda pasipo kupokea sakramenti ya kitubio, lazima sasa ufanye uamuzi wewe mwenyewe. Hapa hakuna mtu mwingine atafanyia uamuzi, lazima ufanye uamuzi wewe mwenyewe, useme nitaanza. Kumbuka tulipokuwa tunaanza kuongea kuhusu sakramenti kama vile tulivyoelekezwa na katekisimu ya Kanisa Katoliki, tulisoma lile fungu ya yule baba mwenye huruma na yule mwanawe ambaye alikuwa ni mpotevu. Na yule ndugu yetu alipoondoka alienda akaharibu Yake kule na maisha ya anasa, kama vile ambavyo tuambiwa katika ile hadithi ya Kristo ama ule mfano ambao Kristo ametoa. Lakini akajaribu yote, huyo jaribu kufanya kuajiliwa mahali sijui mahali sana nguruwe lishe hana, mpaka wakati aliposema nitainuka na nitarudi kwa baba yangu, nitainuka. Kuna ule uamuzi ambao ufanya, haijalishi umechukua muda gani, lakini la mno la muhimu ni ile ufikie mahali ufanye uamuzi, nitainuka na nitarudi kwa baba yangu. Sio ninaenda mara ya kwanza, ninarudi, maanake kule alinistahilisha, akanishirikisha kwa wana wake, basi najua ninayo nafasi mradi narudi pale kwa uaminifu, namwambia Bwana, nimekukosea wewe. Huyu ndugu alikuwa ameyapata mwenye atamwambia baba yake, lakini yeye alikuja dakika nani Mungu wake angeweza kutambua tu kitambo, huyu mwenye anarudi tayari ashaamua uovu wake na uko tayari kusamehewa. Basi tunapo ama unapohisi umechukua muda, inamaanisha kwamba dhamiri yako imeanza kukuelezea kwamba kuna kitu ambacho umeshinda sana kufanya, basi fanya hivyo mwenzangu, na mwenzangu, enda pale kama labda kuna kitu alimwambia kufua jinsi ya kuchunguza na kujiandaa kwa ile sakramenti, na yuko tayari kabisa. Ni sakramenti ambayo haitarajiwi kutolewa kwa Wakristo, lakini pia kanisa katika hivyo Yesu pia amesema saa zingine kwa saa zingine unaweza omba sakramenti kama sasa tunaingia kanisa kwa procession ya sakramenti, wanasema kinyima, na pale wa redio alisema hii sakramenti watu hawanyimwi. Hapana, ni vizuri hata kama tunasema haunyimwi, na ule wakati maalum ambao umepewa, kwa sababu sio vizuri kwa ratiba ya pale parokiani, lakini ni vizuri kwamba sakramenti haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo tunasisitiza tena, sasa lazima ufanye uamuzi, you've got to make a resolve. Uamuzi ambao ni mgumu, lakini utakufa sana, maanake unapoanza kupokea sakramenti, ile furaha ambayo utakuwa nayo mwenzangu, ule utimilifu ambao utahisi katika moyo wako, hata wewe mwenyewe utakuja kutoa ushuhuda kwamba hakika kumbe nilichelewa na mema haya, kumbe ni mimi nilikubali kukaa nje ili hali Mungu tayari kunipokea. Kwa hivyo ndugu yetu, harakisha ufanye uamuzi na mwende Mungu kwa sakramenti ya kitubio ndio uweze kupokea sakramenti ya Ekaristi. Maanake kama hauna kizuizi chochote kutokea sakramenti ya Ekaristi, basi vile vile si vizuri, kwa sababu basi ni kwa nini ulikubali Kristo, utampokea Kristo? Kwa nini basi kwa ile mafundisho? Kwa nini ukaruhusu Kristo ile nafasi ya kupokea ile komunio ya kwanza ili hali hauendelezi ile sakramenti? Ni vizuri basi ufanye hivyo, wafanye ule uamuzi na ndio uweze kurejelea sakramenti hii ya kitubio.
Naam.
Asante sana Bwana Subanize.
Asante sana. Aha, hilo ndilo lilikuwa swali la mwisho. Labda uchukue ushukani kisha uweze kutuelezea mengi kuhusiana jinsi ambavyo tunaweza tukachunguza dhamiri zetu.
Hakika hakika, Sawa basi, wapendwa wa Mungu, kwa vizuri tuweze kuuliza na hili swali, dhamiri ni nini?
Naam.
Dhamiri ni nini? Tumekuwa tunaongea kuhusu kuchunguza dhamiri, itale saa zingine hata jiulize hili swali ni nini? Dhamiri upande wa Mungu ni ule uwezo wa mwanadamu wa kung'amua wema na uovu na kuweza kutenganisha haya mambo mawili. Maanake hapo katika ulimwengu tunaoishi, kuna uovu, kuna wema, lakini hasa katika muktadha wa leo ni vizuri tutambue kwamba huu wema sio ule wema ambao ni kulingana na kipimo changu mwenyewe binafsi ama ni kipimo la jamii yetu. Hapana, kipimo hapa cha kung'amua wema na kutenganisha wema na uovu ni hiki, ni amri za Mungu pamoja amri za Mungu na vile sheria za kanisa. Tofauti kwamba kuna amri na kuna sheria, kuna zile tunaziita commandments na tunaziita precept. Haimaanishi kwamba moja tunapoitafuta moja kwamba si dhambi, zote ni dhambi. Lakini kanisa haitoa zile sheria ama zile precepts kwa mpangilio wake ama nia yake ama katika wanadamu, bali ni kwa uelekezi wa Roho Mtakatifu, kwa msaada wa maandiko matakatifu na yale mapokezano ya tradition iliweza kuihusu uwezo wa kanisa kufundisha kupitia kwa waandamizi wa mitume, yale maaskofu na usaidizi wa mapadre. Dhamiri basi kwa sababu ni ule kuweza kuamua uovu na wema, haswa tukielekezwa na amri za Mungu na sheria za kanisa. Basi inamaanisha nini? Kuchunguza dhamiri ni kujiuliza, je, nimeweza kutunza hii amri ya Mungu? Je, nimeweza kufuata hii sheria ya kanisa? Je, nimekuwa mwaminifu kwa ile ahadi ambayo nilitoa? Je, nimekuwa nikitekeleza wajibu ambao nilikubali kupokea? Hivyo basi ndio tuweze kuongea vizuri sana kuhusu kuchunguza Dhamiri, lazima tukumbushane kwa njia ya kipekee sana kuhusu amri za Mungu. Maanake kama hauelewi amri za Mungu, basi utawezaje kuchunguza dhamiri yako? Kama huelewi sheria za kanisa, utawezaje kutambua unapotenda uovu ama wema? Hautaweza. Hata ingawa Mtakatifu Paulo anatuambia kwamba sheria haipo tena kwa mabango, bali ipo katika mioyo yetu. Hakika ni kweli, hii ndiyo dhamira iliyo njema na iliyo timilifu, kule ambako tumeipokea amri ya Mungu na tukaifanya kipengee cha maisha yetu. Yaani pasipo kukumbushwa tunahisi ama tunatambua hata kabla hatujasoma popote pale kwamba ninachokifanya ni kizuri, ninachokifanya ni kiovu. Basi kuna hiyo hali ambayo ni neema ya Mungu inayotuelekeza vile. Lakini wakati wa kujiandaa kwa sakramenti ya kitubio, basi itakuwa vizuri tuongozwe. Maanake ni sakramenti ambayo sawa mwanzilishi wake ni kanisa, lakini anayesherekea ni mwanzilishi ni Kristo kuniradhi, lakini anayesherekea ni kanisa takatifu. Ni vizuri basi kutwaliwa ama kutolewa uelekezi na kanisa vile vile. Na basi ndiyo kuchunguza dhamiri, lazima tupitie kila amri ya Mungu. Lazima uchukue kila amri ya Mungu na kujiuliza, je, nimeweza kuifuata hii amri ya Mungu? Kwa mfano, tuchukue amri ya kwanza, mimi Bwana Mungu wako. Aha. Usiwe na miungu mingine. Inamaanisha nini? Kwamba kwa hiyo Mungu ndiye aliyeniumba, ndiye aliyeumba, ndiye anayenifuata na kumtoa mwanae ndio aje anikomboe, na yeye ndiye anafaa kuwa kimbilio langu la mwisho. Hapo majuzi tu tumekuwa tukisoma katika kitabu cha Samueli ile cha kwanza. Na juzi tu tumesoma pale ambako Wayahudi wanadai kwamba watu wanataka mfalme ambaye labda atakuwa kama wao, mfalme ambaye atakuwa akiwaongoza katika vita, mfalme ndio wawe kama mataifa mengine. Sasa pale tambua hivi, Mungu ndiye mfalme wao, lakini wamesahau Mungu ni mfalme, wamelinganisha maisha yao na maisha ya mataifa mengine. Na sasa huenda tuwacheke wale ndugu zetu na tushangae, kwani watu wanakaaje? Lakini wakati mwingi ni kama vile tumekuwa tukifanya hivyo, kwamba tumekuwa tukisahau kuhusu huyu Bwana na Mungu wetu, tukaweka nguvu zetu kwa wengine na mengine, hivi kwamba wengine wetu kupitia kulingana na pale ambapo tumepitia, wengine ndio wameshiriki, sijui wameenda kwa mpiga ramli, sijui kuna wanaenda sijui kuangalia mikono, sijui wengine wameenda kuambua kuhusu nani aliwaroga, sijui nani aliwekea nini kwa boma zao, mambo kama yale. Iwapo umejipeleka kwa yale, inamaanisha kwamba umedharau uwezo wa Mungu kuwa Mungu wako na umeabudu miungu ingine, ili kwamba unaenda kuuliza maswali na msaada kutoka kwa hiyo miungu. Aha, ile inaweza kuwa iko juu sana, lakini mpendo wa Mungu, mimi na wewe tunapoahidi Mungu kwamba tutakuwa waaminifu katika maisha yetu ya Kikristo na tunasahau, inamaanisha nini? Tumesahau tuliyemwambia. Kwa mfano nichukue hivi, umeenda katika sakramenti ya kitubio, unayo dhambi, hasa dhambi ya mauti, lakini haujajistaki kwa ile dhambi, na umesema kwamba umeenda sakramenti ya kitubio, na hatimaye anahitimisha kusema kwamba niliyoyasahau, ili mradi unajua vizuri sana haukusahau, bali uliacha ile dhambi pale pasipo kuitaja. Tambua hivi sasa, ile dhambi yenyewe tayari ni dhambi inayohitaji msaada wa Mungu na msamaha, yaani inayohitaji msamaha wa Mungu, lakini kutoitaja tena, ili hali unasema unashiriki katika sakramenti ya kitubio, ni dhambi sasa dhidi ya hii sheria ya kwanza. Kwa nini? Umemdharau Mungu ukadhania kwamba hawezi samehe dhambi, basi umesahau kwamba yeye ni Mungu, anaweza yote. Na ndio Kristo basi anasema pale, aha, ile dhambi ambayo haitasamehewa ni kule kukufuru. Aha, yaani maana yake nini? Yaani kudharau Roho Mtakatifu ambaye ndiye mweza, ndiye anayetusafisha, ndiye anayetupa uhai upya kwake Mungu. Basi tunaposita ama tunapopinga, tunapoficha dhambi, tayari tumetenda dhambi dhidi ya hii amri ya kwanza. Huenda baadaye basi tunaweza kuandika kwa ile nini ya Facebook wall yetu jinsi nyingine ya kufuatilia haya mambo, na baadhi ya vitabu tuna vitabu vingi zingine za sala ambazo zinatoa haya yote, kwa sababu hapa kwa hewa na ikizingatia kwamba hatuko moja kwa moja, inaweza ama siko kwa studio tunatumia simu, utachukua muda sana, lakini ilikuwa tunitaja mfano. Unapoenda katika sakramenti ile amri ya pili, Mungu anaposema usitaje jina langu tu kimzaha kihorera hivi, anamaanisha nini? Kwamba wewe na mimi ambao tumeitwa Wakristo, lazima maisha yetu hakika yaweze kushahidia Kristo. Maanake asiposhahidia Kristo, inamaanisha mtu ataweza kuuliza, na huyu anamdhalilisha Kristo ama anamtukuza Kristo? Kwa sababu unaposema mimi ni Mkristo, je, hakika maisha yako, matendo yako, maneno yako inaashiria, inasimama na Kristo, inamtukuza Kristo, ama matendo yako basi inamdhalilisha Kristo? Kule Kuchukua jina la Mungu kimzaha. Na vile vile kuna wale ambao wakati mwingine tuna mazoea ya kutumia jina hivi kuapa na mambo mengine kama yale. Kristo anatuambia vizuri sana, usiape. La yako iwe la na ndio yako iwe ndio. Kwa nini? Kwa sababu hilo jambo ambalo unalolisema likiwa la kweli, Mungu anajua ni ukweli. Ikiwa ni uongo, Mungu anajua ni uongo. Yeye hahitaji tena kuletwa pale katika ile majibizano yenu. Yeye hahitaji kuletwa pale. Hiyo ni hali yenu ya kiwanadamu. Basi hakikisheni kwamba hamumleti pale, kwa sababu yeye hayuko katika hiyo level. Na amri ya tatu, napitia tu mbio mbio, lakini tutaweza kutoa ninio kwa Facebook yetu kwa wale ambao hawafuatilii na wale ambao hawana ile kwako kwa ile Facebook yetu, tawasihi tafadhali, kuna vitabu nyingi sana za sala ambazo zitaweza kusaidia kwa lile. Kwa hivyo nataja tu juu juu ndio niweze kutia ndani yako ari, niweze kuleta tamanio la wewe kwenda kufuatilia na kuchunguza hilo hasa kupitia kwa msaada wa vitabu zetu ambazo tumetolewa na Mama Kanisa. Katika sheria ya tatu kwamba tukumbuke siku ya Sabato na tumwandalie Mungu Mwenyezi, ama tushiriki katika sadaka, hasa sadaka ya misa takatifu. Sasa kuandaa na kusherehekea misa inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba nipo kanisani ule wakati ambapo nastahili kuwa kanisani, nimejitayarisha na nia yangu ipo na fikra zangu zipo katika misa ninasherehekea. Maanake wakati mwingi ni ule sawa, tumechukua muda wetu tukaingia pale kanisani, wakati mwingine tumekuja tumechelewa, ndio hao sisi, wakati mwingine ndio hao tuko kanisani lakini kelele, wakati mwingine ndio tuko kanisani lakini fikra zetu ziko mbali na sisi, wakati mwingine tumekuja pale kanisani lakini hata ingawa tupo pale, venye nilisema fikra zetu ziko mbali sana. Kwa hivyo hata ingawa tupo kimwili ama kiwiliwili vyetu ama miili yetu iko pale, fikra zetu na nyoyo zetu katika ile misa, basi huenda tusineemeke kwa sababu hatujamruhusu Mungu awe nasi katika ile sadaka. Kwa hivyo tunaposema kuhusu hii siku ya Sabato na kuandaa sadaka takatifu, kumbuka inaorodhesha haya mambo yote, sio tu kuingia pale kanisani. Ile tunaita disposition, yani umejitayarisha kwa njia timilifu hivi kwamba Kristo anapotamani kuongea nawe katika neno wake, hakika anaweza kuongea nawe. Kristo anapotamani kushirikiana nawe katika liturujia ya Ekaristi, anashirikiana nawe. Na hivyo basi tufuatilie, tuone hilo limetendeka. Wakati mwingi tuwatoa vijisababu kuhusu kutohudhuria misa. Sijui nilikuwa na mgeni, sijui nilikuwa na nini. Ni vizuri sasa tujiulize, ni lipi la muhimu, ni lipi la mwanzo? Ni kushirikiana na Kristo ama ni kushirikiana na mambo mengine ya ulimwengu? Na wengi sana tuko na changamoto kwamba tunajipata hatujahudhuria misa kwa muda, na tunaporudi kanisani tena huko hata hatukumbuki kwamba tulitenda dhambi kwa sababu hatukuhudhuria misa kwa siku ambayo kanisa imetufundisha. Kwa sababu wacha niunganishe na moja ya sheria za kanisa na kukumbusha ile kwanza ya kwanza, na tukumbusha kwamba ni lazima tuhudhurie misa Jumapili, na tuweze sio tu kuwa kanisani, ni kuhudhuria misa takatifu, na vile vile ile ya kwanza inapotukumbusha kwamba siku zingine ambazo zimetengwa, siku maalum ambazo zimetengwa na kanisa, ni vizuri vile kuhudhuria misa na kuandaa sadaka zenye takatifu. Ama itakuwa vizuri tuweze kuwapa Wakristo na wachukua muda wao wenyewe waweze kujichunguzia wao wenyewe, kwa sababu tayari tumewatolea mfano, example. Kwa mfano sasa tunapoendelea katika amri ya nne, hata kama ningekuuliza tunaposema ati watii wazazi wako, inamaanisha nini pale Mungu anaposema lile, hasa katika sheria amri yake hii iliyo ya nne. Sasa kuna wazazi sawa waliotuleta katika ulimwengu, walishirikiana na Mungu, na hiyo basi iwapo tunamtii huyu Mungu, tendo letu kwa ulimwengu kupitia kwa hawa wazazi ni mpangilio wake. Lazima tuwaheshimu hawa ambao Mungu aliona na akawatumia kutuleta katika ulimwengu. Na kuwaheshimu inamaanisha nini? Inamaanisha hivi kwamba sisi tuna kwao, we are gift to them, and therefore if we are gift, then they are also gifts to us. Therefore we listen to them, tunawasikiliza. Mtakatifu Paulo amesema vizuri sana, watoto iweni watiifu kwa wazazi wenu. Hamna lingine ambalo linapita lile, lakini zaidi ya wazazi ambao walituzaa na wakatuleta katika huu ulimwengu, kuna wale ambao wakati mwingi hawa walio viongozi wetu wamepewa majukumu. Kwa hivyo ni kana kwamba pia tunahitaji sio kama wazazi waliotuleta katika ulimwengu huu, lakini wamejiweka juu yetu ndio waweze kutuongoza kwa jambo hili au lingine. Na hivyo basi ni Mkristo yote yule ni jukumu lake la kuhakikisha kwamba anauongoza ule ama unaheshimu ule uongozi uliopo kwa ule wakati. Na kuheshimu inamaanisha nini? Inamaanisha nini?
Kule kunakohitajika msaada wake ndiyo lilo jema liweze kutekelezwa, ashiriki vizuri. Aha. Lakini wakati mwingine tuko vipi? Wenzetu, wakubwa wetu wanapokuwa na changamoto tunawaongelea, hatuwaombei, na wakati mwingine hata tunanugunika, mbona wako katika maisha? Ndio wako kwa ule wakati, na iwapo basi wamekuwa na mambo potovu, yale ni wao na Mungu, lakini tunalo jukumu la kuwaheshimu, na hasa katika kanisa na familia zetu. Sasa basi, wapendwa wa Mungu, ni Father George, tukiendelea na mafundisho yetu hasa kukumbushana kwa sakramenti ya kitubio. Tukasema kwamba leo hii tutakumbushana na kupeana ile changamoto ya kujizoea kuchunguza dhamiri zetu. Maanake ni katika kuchunguza dhamiri zetu tunazokuwa na sakramenti ya kitubio iliyo timilifu. Wakati mwingi ndio hule tunaenda katika sakramenti, lakini hatukumbuki baadhi ya dhambi ambazo tunahitajika kujihukumu kwa ajili yake ama kujistaki kwa ajili yake kwa Mungu Mwenyezi. Na basi twajipata hatujifunui vitimilifu. Ndio basi tulikuwa tunafika katika ile amri ya nne ambako tumesema basi tunao wazazi wetu na wengine ambao ni viongozi na nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunaheshimiana, tunawaheshimu watoto kuwa watiifu kwao, lakini hata pia kwa wazazi lazima wasaidie watoto wao kuwa watiifu. Kwa mfano kwa kuelekeza katika mafundisho ya kidini hivi, basi amfundishe elekeze mtoto katika maisha ya kidini pale, basi kama atashindwa kufuata hii amri ya nne, basi makosa ni kwako, kwa sababu ndio hakuweza kumfundisha. Kama katika familia yako za zote kuna mzozano tu, watoto wanaiga baadhi ya haya mambo ambayo ni potovu, basi pale bado unachangia katika wao kutoweza kufuatilia ama kuwa waadilifu kuhusu ama hii amri ya nne ya Mungu ya kuheshimu wazazi. Kwa basi ni vizuri wapendwa wa Mungu tuweze kujiuliza haya yote. Nafasi tulizonazo za uongozi tunazitumia vizuri, na viongozi tulionao, je, tunawafaa ndio waweze kutekeleza wajibu wao vizuri? Na tulikuwa tunaulizana kuhusu sasa amri ya tano, ambako amri ya tano tunapokumbuka, najua wengine tukiuliza hili hawakumbuki, lakini wacha tunawakumbusha kwa sababu ile siku yangu ya kuwakumbusha leo kwamba inasema hivi, usiue. Inamaanisha nini? Sawa, kuna kule kuua, labda unaweza kata mtu shingo, labda unaweza piga mtu risasi sababu ya hasira zako ama kitu kama kile. Lakini hata kando na yale kuwa mtu hivi kwamba anatoka katika ulimwengu huu, kuna mengi zaidi ambayo vile vile iko katika hali ya kuua. Kwa mfano, unapokasirikia mtu, unamkasirikia, unapomkasirikia na hata umekata tamaa na kuwa na uhusiano na yeye ama kuwa na ushirikiano na yeye tena, basi tayari ule umeua. Manake tuseme vipi, huyu mtu ambaye ni mwanadamu kama wewe ama kama mimi, yani tu wanadamu sote pamoja, kama Mungu, matamanio ya Mungu hivi, na tumeshindwa kukaa pamoja, basi kidogo pale tumefeli, kwa sababu ninaona kwamba tunamlaumu Mungu kwamba hakuumba Mungu wa mtu ambaye tulitaka aumbiwe. Kwa hiyo hasira, tafadhali, wakati mwingine inatuelekeza katika hiyo dhambi ya kuwa. Wakati mwingine unapoongelea mtu vibaya, labda hata umemtusi, unamuongelea vibaya, unaongea ubaya wake kwa watu wengine, Inamaanisha kwamba umemharibia jina lake. Hivyo ile heshima ambayo alikuwa anayo kwa watu wengine haipo tena, basi yule mtu umemuua, manake tayari uhusiano wake na watu wengine umeuharibu. Unapomtusi mtu ni kuua pale. Wewe mwenyewe tumesema kwamba unaporuhusu mawazo maovu yakae ndani yako, chuki na hasira zikae ndani yako, unajua wewe mwenyewe, manake katika ile chuki, katika ile hasira, wewe ule utimilifu wa kimungu haupo ndani yako tena, sababu kuna mambo mengi sana ambayo utaweza kuyafanya, na hivyo basi utakuwa na furaha kama vile Mungu amekusudia uwe na furaha. Basi ile ni dhambi dhidi ya amri ya tano. Zaidi ya hayo, kuna wale wakati mwingine tumejipata katika maamuzi ambayo labda katika kikazi ama wengine kwa mpenzi yetu, ndio hao labda mtu ameavya mimba, mwingine hata ndiye amemwelekeza avye mimba, hata ile ni dhambi, kwa sababu kule ni kuua. Maanake tulisema kwamba maisha yetu kama kipaji cha Mungu kwa inaanzia tu punde tu tunapoingia katika utumbo wa mama zetu. Kwa hivyo kumtoa yule mtoto hata kama ni wa siku moja ama ni wa masaa, basi kule ni kuyavya na kule ni kuua. Kuwapa wengine mawaidha ya kuavya, tambua kwamba vile vile umeua, maanake umemwelekeza mwingine akaue. Sasa huku kuua na kule ambako kumetulemea sana ni kuhusu uhusiano wetu na watu wengine, aongelea vibaya. Amemwambia kitu kako kasiri, na wewe ndiye huyo umeanza kuhubiri kila mahali, na ilikuwa kitu kake kasiri. Sasa ndugu yangu, umeua yule mtu, manake hataweza kusimama mbele ya watu kwa zile heshima zake, sababu wewe mwenyewe umemdhalilisha. Kwa hivyo tuwe waangalifu sana kuhusu hii amri ya tano, na tunapochunguza dhamiri yetu ni lazima tuchunguze haya mambo yote. Amri ya sita, tukiunganisha ile ya sita na ya tisa kuhusu kuzini, usizini na usitamanie mke wa mwenzio. Jambo hili basi ni vile lilivyo tu kwamba Kristo anasema vizuri sana, kuna kule kuzini kwenyewe ambapo unaunganika mke na mume ili hali mpo katika ndoa, sasa kule ni kuzini, sawa. Lakini zaidi ya hayo kuna mambo mengine mengi sana ambayo iko katika kama ni kinyume na hii amri ya sita, hivi kwamba wewe mwenyewe katika fikra zako unamwona tu Kristo kama vile anavyosema, unaona tu mwanamke yule, mwanamume yule, natamani huyu naye kama angekuwa wangu, naye kama ningepata nafasi na yeye, mambo kama yale. Tayari katika fikra zako, katika moyo wako umezini. Kwa unapoenda mbele ya Mungu kujistaki kwa ajili ya dhambi zako, basi kumbuka usisahau ile dhambi. Wengine wamelemewa na mambo mengine. Katika katekisimu tunaongea kuhusu tunafuatilia, tusemeaje, tunatafuta kujifurahisha kwa filamu ambazo ni za ngono, kwa mfano, mambo mengine kama yale ya uzinifu. Tayari kama mwanadamu unapoitazama ile, fikra zako lazima liende katika lile, basi umeziliki katika kule kuzini. Haujakuwa na mke mume mke kwa moja kwa moja, lakini fikra zako tayari umefanya vile, kwa hivyo umejichafua. Ni vizuri uje kujistaki mbele ya Mungu iweze kukusamehe na kukupa neema ya kuweza kutorejea katika ile dhambi. Wengine ni wale ambao wana wao wenyewe ni tunaita masturbation, Sikumbuki kwa vizuri sana, lakini unapata kwamba unapata ile satisfaction wewe mwenyewe, unajifanyia mambo wewe mwenyewe, unahisi kana kwamba umetenda lile tendo. Hakika bado kule ni kuzini, maanake lile tendo lafaa kuwa la mke na mume ambao wameoana. Kwa hivyo unapolitenda peke yako bado kule, ama ile ni dhambi dhidi ya amri hii ya sita ya kuzini. Kwa basi tuwe waangalifu sana wale mambo tunafanya, ndio tusiwe tunafeli katika hii amri ya sita ya Mungu. Amri ya saba ndio ile usiibe. Usimwibie mtu kitu chake. Kwa sababu gani? Mungu aliyetuumba na atakaamuru tufanye kazi, alitaka tuweze kufurahia bidii yetu na matunda ya bidii yetu. Na sote tunatambua kwamba unapofanya kitu na kinafaulu mwenyewe unafurahia, lakini kile kitu ambacho chaja kwako kwa njia ya urahisi, tambua kwamba hakina furaha. Sawa, utakuwa nacho, utakuwa na mengi, utakuwa mtajika, utaonekana tajiri, utakuwa mwema, lakini ukweli ni kwamba hauna furaha, kwa sababu unajua haya mambo yote dhamiri yako unapochunguza, unajua hii haikuja kwangu kiharari. Kwa hivyo basi ulimwibia mtu kitu, kwa mfano, ulidanganya ndio upate mali kwa uongo, ulishiriki katika mambo ya hongo. Hizi zote ni dhambi dhidi ya kuiba, kwa sababu haujaruhusu mali ulio nayo iwe ni mali uliyoipata kwa harari. Ama wakati mwingine umefanyisha mtu kazi alafu hujamlipa, ama mwenyewe umeajiriwa mahali kazi alafu unaingia saa zile unataka, na unataka tu mwisho wa mwezi upate mshahara. Sasa kule unamuibia mwajiri wako, manake unalipwa pesa ambayo si yako. Basi vile vile sio uangalifu kwa hilo. Na wakati mwingine kuna ndugu yangu alikuwa siku nyingine akitania akisema kwamba na wale ambao masaa ambao tunasema tuko kanisani na tumechelewa, tunamwimbia Mungu masaa yake. Sijui kama ni ukweli, lakini itakuwa vizuri mwenyewe unajiuliza, kwa sababu kuna masaa ambayo unasema ni ya Mungu. Kwa hivyo basi haufanyi kazi za kimungu ama mambo ya kimungu, basi tayari pale kuna udanganyifu, kuna wizi, kuna kutoitii Sabato. Basi ni dhambi nyingi sana ambazo ziko pale. Tuwe uangalifu na masaa yaliyo ya Mungu. Na Na dhambi na hiyo ya saba huwa inaendana na dhambi na amri ya 10 na ya 7 huwa zinaendana pamoja. Maanake usiibie kitu ulitamani kitu cha mtu mwingine. Wanasema hivi, unachoona kitu kikiwa na mtu mwingine kinakufurahisha ama cha kupendeza, usiulize mbona yeye akapewa na mimi nikanyimwa. Ambia Mungu, kile kitu ni kizuri, asante kwa ajili yake, lakini naomba mimi pia unifungulie milango na jeza wako nipate kizuri kama hicho. Na huyo ni kizuri, abaki nacho ni chake, ni alijaliwa. Changu mimi yani chaja, lakini ni vizuri kwa sababu nimekiona kile, imekuwa changamoto kwangu, nimekiona kile imefanya nifunguke akili, nikaona kuna kitu kizuri. Nisamani yule anyang'anywe nipewe, mbali nitamani na mimi nibarikiwe na kama hicho, ama nifungulie milango ndio niweze kupata kama hicho kizuri ambacho anacho. Basi pale hautakuwa umetenda dhambi, kwa sababu umetambua tu uwezo wa Mungu na watu wake wa kufanya mambo ambayo yanafurahisha. Nadhani na amri ya mwisho sasa ni ya 8, kwa sababu ya 9 na ya 10 tushaiongelea, na ni kule ni udanganyifu. Usishahidie uongo. Sasa hili pia wengi tuwachukulia ni jambo rahisi sana. Mwambia mtu sijui niko hapa, sijui nimefika wapi, sijui ndugu, dhambi ndogo. Ili mradi uko conscious, unajua kwamba unadanganya, unampa mtu taarifa isiyo ya kweli, ndio labda aweze kukusaidia kwa mapale ama mhandaa ama ndio aweze kufanyia favor fulani. Ndugu yangu, ile ni dhambi tayari. Ni vizuri unapochunguza ukumbuke ni mara ngapi umeshuhudia uongo, ukasema kuhusu mtu mwingine uongo, wewe mwenyewe ukasema kuhusu uongo, ama sio hivyo ukasita kusema ukweli ili hali ule kweli ungesaidia mahali fulani. Sasa haya mambo yote ni dhambi dhidi ya ile amri ya 8. Na hivyo basi, kwa haya yote ama nia yetu ya kipindi cha leo ilikuwa ni nini? Ilikuwa kukumbusha wewe Mkristo mpendwa, msikilizaji mwenzetu, kwamba sio tu kuingia kwa sababu umeona padri, pala naomba sakramenti ya kitubio. Ni kujiandaa. Maanake katika kule kujiandaa ndio utimilifu wa sakramenti upo. Umeketi, umechunguza dhamiri yako kwenye radhi, na baada ya kuchunguza vizuri umeng'amua ni jinsi gani umetenda kinyume na amri za Mungu na sheria za kanisa. Kwa sababu hata ingawa hatukutaja pale unaposema kuna hatukutaja, lakini zile sheria lakini tutazitaja baadaye, utambua kwamba hata kule kuchanga katika kanisa pale ni sheria ya kanisa, kwamba unasaidia katika kuendeleza kazi ya kitume kwa michango yako, yaani michango ile ambayo tunatoa Jumapili katika tithe yako, katika msaada wako pale juu kwa jumuiya. Kumbuka, usipofanya vile na naona kufanya vile, ile ni dhambi. Kwa sababu gani? Umebarikiwa na Mungu na upokea baraka zake, unajiita mwanaparokia fulani, lakini haujakuwa ukifuatilia ule uparokia. Unajiita Mkristo katika lile kanisa, na kama ni Mkristo, tulisema Mkristo ni Kristo mwingine, Kristo ambaye hakusita kutumia nguvu zake na uwezo wake kutembea kila mahali kuhubiri taarifa njema ya wokovu. Na wewe mali ulio nayo uliojaliwa na Mungu, wakati ulio nao uliojaliwa na Mungu, hekima na uelevu ulio nao uliojaliwa na Mungu, utumie kwa kuzidi kufaa wokovu wako na wa watu wengine. Usipofanya vile, basi pale ni kinyume na sheria ya kanisa pale ambapo tunaelekezwa tufanye vile. Jambo lingine ni kwamba nilikuwa nimelitaja hili, nitarudia, usichukue muda mwaka mzima kabla hujapokea sakramenti ya kitubio. Hakikisha hasa wakati wa Pasaka umepokea sakramenti ya kitubio na Ekaristi. Nasema ile ndio sheria ya kanisa kwa sababu ya zile changamoto ambazo zingekuwa kwa wakati mahali kwingine. Lakini sisi ambao tuna nafasi ya kupokea sakramenti mara nyingi, tafadhali tupokee sakramenti, usichukue mwaka mzima tafadhali. Chukua, pokea sakramenti punde iwezekanavyo. Maanake unapozoea kujistaki mbele ya Mungu, basi utajifunua mbele yake. Unapozoea ile huruma ya Mungu, hakika nawe mwenyewe utapata neema ya kipekee sana kwamba utaweza kujiepusha sana sana na dhambi, hasa dhambi za mauti. Dhambi za mauti ni zile dhambi ambazo tunatenda kama tunajua. Tunajua sawa ni dhambi, tunaingia katika dhambi na tunaingia katika ile dhambi. Sawa. Yani it's like tunajua tu, lakini sawa. Uzuri ni kwamba Mungu katika huruma yake na rehema yake anatupa nafasi ya kuomba msamaha na kutupa mwanzo tena. Kwa hivyo iwe vizuri uchukue muda mrefu kabla hujaweza kupokea ile sakramenti, maana usipoipokea ile sakramenti basi hata mwenyewe utaona woga kwenda kupokea ile sakramenti. Lakini tukumbuke hivi, hata usipojistaki mbele ya Mungu, Mungu anajua dhambi zako. Hasa mwenyewe ndio unakubali kukaa kule nje kwa baridi na woga, na huku unaona haya kwa dhambi zako, lakini mbele ya Mungu anazijua, anangoja tu umjie, ujistaki mbele yake ndio akupe msamaha uweze kuanza tena. Bwana Subani,
Naam, Father.
kwa sababu ya muda naona sasa tuweze kuhitimishia hapo, unless kuna jambo la dharura sana. Asante. Langu ni kuwapongeza tu ndugu zetu ambao watufuatilia katika redio yetu 107.3 na wale ambao wanatufuatilia katika mitandao ya internet na wengine wanatufuata kupitia ile app yetu ya Radio Maria, Radio Maria Kenya, na tukizidi kuwakaribisha kwa njia ya kipekee sana, tuzidi kusafiri pamoja kama waumini katika parokia hii yetu ya hewani. Mungu azidi kutuneemesha ndiyo tuwe wastahilifu wa kumpokea mwanawe kwa njia ambayo yastahili, ndio basi tuweze Kuendeleza neema ambayo alitujalia katika sakramenti ya ubatizo. Kwa sababu mimi naona ni waage, lakini hatufungi redio. Ni vile tu kipindi tunabadilisha, tunaenda kipindi kingine. Usisahau hii redio, hii parokia ya hewani na kutegemea wewe kama parokia zingine. Kwa hiyo msaada wako, mchango wako ni wa maana sana kwetu. Tunapokea kwa moyo mkunjufu, mikono miwili. Mungu akubariki unapozidi kuchanga nasi kwa ile paybill yetu 320015, 320015. Ona kwamba mchango wako umeingia pale katika redio, ndio kazi iendelee, ndio hiki cha mama kiendelee kuhubiri wokovu wa watu kwa watu wote. Basi wema wa Mungu uwe nasi sote na tuweze kulinda ile jema ambalo Mungu amelianzisha ndani ya kila mmoja wetu. Kwa sasa basi, naomba niwage kwa baraka. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wa mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi tukae na amani na upendo. Amina.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of His Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu.